Kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima, neno langu kuwaachia hawa just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani. Hii mlima naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo njama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio njama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo vile itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida. Mambo ya Adani sijui lolote.
Hujui lolote kuhusu Adani?
Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui.
Sha.
Nini? Why do they say I'm a tribalist?
Kwa sababu unafaa kuwa deputy president wa the whole nation, si Mount Kenya.
But what do I do? What do they accuse me of doing?
Yeah.
Wana accuse me kufanya nini ndio waseme mimi ni mkabila?
But uko na kuna regions zingine ambazo si Mount Kenya peke yake.
No, mimi nasema wale wanasema mimi ni mkabila, wana accuse mimi ile ukabila. What reasons do they give for calling me a tribalist?
Kidogo, kwa sababu gani wanasema ni mkabila alafu tupe mic?
Yes. Yes.
Kuna story ulitupea siku moja, maybe ungemwambia ukienda mochari watu wetu ndio wengi kwa mochari.
Yes.
Ukienda kwa prison, hata ukienda hapa Meru ndio wengi.
Yes. Ndio.
Ukienda kwa marimari ndio wengi. Hata wakiwa kwa position ya serikali, sasa hiyo sio ukabila, kwa sababu wakiwa ndio wanakuwa ukabila wakiwa kwa position, lakini mochari wakiwa kwa marimari na jela au sio ukabila, hakuna ukabila uko hapo.
Wacha nikwambie ndugu yangu, umenisaidia, umenikumbusha. Mimi nasema by population sisi ndio wengi. Kwa hivyo tukipata kazi nyingi, it is only natural because it's proportionate. Na ndio nikasema hata ukienda Kamiti, sisi ndio wengi. Si muende Kamiti mseme tufunguliwe tuende nyumbani ndio kuwe na usawa. Seme hii watu ya mlima ni wengi sana hapa Kamiti, it is not fair. Eh? How can there be so many, wacha waende nyumbani. Siku sisi napiga kura, mbona hakuna mtu analalamika kura zetu ni mingi? Because kama wingi ni shida, let's be fair, tukuwe na shida na wingi throughout. We don't just kulalamika wingi saa ile watu wanapata kitu, tulalamike throughout. Kwa sababu siku tulitengana 1992 tulijikuta nje, siku tulitengana 1997 tulikuwa nje. Hao wabunge wengi wanaongea walikuwa wachanga sana, walikuwa watoto wadogo. Wale tulikuweko, mimi nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru, niko kwa serikali ya Ruto. Sisi ni watu ambaye tuko na experience ya kutosha, especially kwa siasa ya hii mlima. Na hii mlima ile siku yote imegawanyika, tumepata hasara kubwa sana na shida mingi sana. Lakini siku tumeungana, tumeongea sauti moja, tumepata faida. Kwa hivyo mimi sisemi mlima iungane. Nilisikia asema oh, anataka hii mlima iungane auipeleke mnada akaipige bei. Hapana, mimi nataka mlima iungane kwa sababu is the only way for us to survive politically, economically and socially.
Naibu wa Rais, Naibu wa Rais.
Tukikosa kufanya namna hiyo, hatutakuwa na relevance katika siasa ya Kenya. Hatutakuwa kwa meza ya kugawa rasilimali za Kenya, ya kugawa uongozi wa Kenya. Mimi yangu ni kujitolea kama mzalendo hapa nyumbani. Si Mungu, si malaika. Wacha tu iletwe, iende vile itaenda. Uamuzi utolewe, tuone vile itatokea. Kulingana na vile itaenda, wakati ikifika tutasema vile tunaona na vile tunafikiria na vile tutapanga hii mlima. Lakini hata ikiwa matokeo aina gani, ikisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Ikisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima, lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi inakuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa Ndio labda njia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Hapa mlima watu wengi hawajui, watu ya mlima hawapati viongozi. Viongozi wanafuata vile wananchi wanasema. Uchaguzi uliopita kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametupeleka barabara moja. Watu hawakufuata barabara aliwapeleka, watu walifuata barabara yao. Na sisi wale tunaelewa watu ya mlima kama mimi, tulipowasikiza pahali wanataka kwenda, tulikimbia mbele yao na kuambia twende pahali mnaenda. Hao watu ya mlima ndio wataamua vile watakaa, na viongozi watawafuata. Mimi nakwambia ikifika wakati na saa hii wanaweza kakaa wanaongea. Hao watu ya mlima ni watu werevu sana, ni watu wana maono, ni watu wanaona mbele. Na mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na hakika, nikuweko nisikuweko, hii mlima ni moja. Na hao watu ya mlima vile watataka kwenda, viongozi watafuata hawa, watakuja kukimbia mbele yao na kuambia twende pahali mnataka kwenda. Kwa hivyo watu ya mlima ni watu wamesoma, ni watu wamechanuka, ni watu werevu, wanasoma barua ikiwa bahasha. Hii maneno yote inaendelea, wanajua ni nini, wanajua sababu yake ni nini, wanajua mwenye kupanga ni nani, wanajua nia yake ni gani. Hakuna kitu hawajui, wananyamaza tu, na ni mzuri wananyamazaga, waongeage sana. Wacha tu watu wetu watulie, hakuna shida. Ile wabunge wataamua ni sawa, wakitaka kutumiwa wapige mtu ya nyumbani ni sawa, kwa sababu hakuna kitu sisi tunaweza fanya, lakini hakuna jamii ingine inapigaga watu yao. Ukiona watu Raila Odinga akiambia watu wake twende kwa serikali, wanaenda. Na ni kwa nini Raila Odinga hakuna hajachaguliwa Kenya, lakini anakuwaga kwa kila serikali? Ni kwa sababu watu yake wanamfuata. Akisema twende right, wanaenda right. Akisema twende left, wanaenda left. Ukienda pale Rift Valley, hakuna mtu ya huko mmoja anaweza enda kinyume na Rais William Ruto. Ukienda North Eastern wanaongea lugha moja. Hapa tu kwa mlima ndio watu wanapiga viongozi wao. Mimi nilisema tulifanya makosa, tukapiga rais wetu Uhuru Kenyatta na nikakiri makosa. Sasa hiyo makosa ndio tunarudia tena. Nataka kuambia viongozi wetu wafikirie tena, wajiulize, mbona watu ya Nyanza wapigi kiongozi wao? Mbona watu ya Western wapigi kiongozi yao? Mbona watu ya North Eastern wapigi kiongozi wao? Mbona watu ya Coast wapigi kiongozi wao? Mbona sisi tu peke yetu ndio kila mwaka tunapiga kiongozi wetu?
You speak like a very desperate person.
2022 tumepiga Uhuru Kenyatta, sasa tunapiga Rigathi Gachagua sisi wenyewe. So as we move on, watu wataendelea wakierevuka, wataendelea wakijua, wataendelea wakilearn. My friend, I'm not desperate for any position. I'm just disturbed that we are the only region that fights. Hakuna watu wengine wanapigana, watu wengine wote wanafuata mambo yao. Pahali imepangiwa vita throughout ni hii mlima. Sisi wenyewe No democracy ya kupigana sisi wenyewe.
Sio vita per se, ni democracy.
Viongozi wengine hawapigi viongozi wao, hapa tu ndio tunafanya kila mwaka, kila mwaka.
No. Very quickly kwa sababu najua time yetu inaenda kuisha.
Okay, thank you Mheshimiwa Deputy President. Maswali yangu ni matatu peke yake. Ya kwanza ni unajua kwamba kuna impeachment motion iko. Then wabunge wamewahi kuita wakuambia ya kwamba maybe wakupee warning umefanya 1 2 3 before wakupeleke impeachment. Ya pili, any effort ya kufanya maneno ya Isiolo Airport so that it can serve people of Isiolo and Meru, at least uplifting the Isiolo Airport. Thank you so much.
Mimi hakuna mtu aniambia makosa yote nimefanya. Hakuna kiongozi yote ameniambia makosa. Mimi naisikia tu wakiongea kwa mikutano. Naona wabunge wako karibu na mimi wakipigiwa simu, kushurutishwa, kutishwa, fanya hii, fanya hii, tutoe hii mtu, tunasikia hii, tunaona kwa magazeti kila siku, inachukuliwa inakuwa leaked hii na hii kuleta debate. Tunangoja, lakini najua pia sisi ni watu ya zamani. Tumeona mambo mingi. These things they will come and go, and we are also very steady people. We take things the way they come. Unajua maisha ya mtoto wa kiume ni mlima kutoka kuzaliwa mpaka kukufa. Mtoto wa kike akipata safari ikiwa ngumu, anaweza bisha hodi mlango ya kwanza, ya pili, ya tatu na atafunguliwa na apate mahali ya kulala. Lakini mtoto ya kiume ni kung'ang'ana kutoka kuzaliwa mpaka kukufa.
Mimi ni mtoto ya kiume. Number two, mambo ya Isiolo ni kweli, from a design perspective ilikuwa na shida. Nafikiri kazi watu walifanya pale, walifanya kazi matope. Sasa hiyo airport, despite ile pesa ilitumika mingi, imekuwa na shida. Kusema ukweli, the last time I had a conversation with Kipchumba Murkomen, saa ile alikuwa Minister of Transport, nilikuwa nimeenda hapo Isiolo, nikienda hapo Isiolo Girls kuwasaidia, na akaniambia mainjinia wa Kenya Airports Authority wanashughulikia to see what has been done. Kusema ukweli, because I'm truthful, I have not followed up, but now that you have told me, it is good that I'll also follow up so that I know exactly imefika wapi kurekebisha hiyo shida iko kwa hiyo airport. Yeah. Na hiyo airport ingesaidia sana Meru. Sana sana sana.
Deputy President,
Hiyo ndio swali ya mwisho tafadhali.
Sawa.
Take it.
Deputy President, ngwataniro yaku na UDA chairperson, Governor Cecily Mbarire, ithiana atia? UDA iko imara?
Cecily Mbarire is my sister, na nilimsaidia sana wakati ya campaign, na unajua, na nilimsaidia wakati ya nomination akapata, even talking to Muchiri to step down. Hata alipopita, she had a very difficult fight with Lenny Kivuti. She won, I think, by 3,000 votes. Nilikuja Embu karibu mara tisa kumsaidia, na tunafanya kazi vizuri na yeye. Hajaniambia ako na shida na mimi, mimi sina shida na yeye. So hata tulikuwa na yeye jana, nilipitia hapo Embu, kulikuwa na harambee ya Red Cross, nikampata pale. UDA inaendelea, but umaarufu wa UDA utakuwa determined na hii siasa inaendelea, especially hapa kwetu kwa mlima. Number two, umaarufu wa UDA utategemea vile tutatimiza ahadi ambazo tulipatia Wakenya. If we don't honor those promises, we'll have a difficult time kuuza UDA. So it is about time kila mtu aamke, turudi kwa kazi, tuokoe muda ule umepita, tujaribu kufanyia wananchi kazi, hasa tupate nafasi ya kurudi kwa roho zao, kwa sababu as we speak today, the people are not very happy, that I must tell you. And I listen to people because I like being very objective. So tuko na kibarua, tuko na kazi ya kufanya ya kuuza chama yetu ya UDA. Lazima tufanyie wananchi kazi, tupunguze siasa, tuache vita.
Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tumemchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua, tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukanwa na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda.
Lakini kuniambia nikatetee mambo ya Adani, hapana, siwezi. Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo, niko tayari. Nimesema mambo ya hiyo running mate, hiyo ilikuwa decision ya rais. At the right time, he may want to make a different decision. That is up to him. It's within his purview. Na sisi hatuwezi mwambia what kind of decision you can make in future. That is his decision. Sisi ile tunauliza tu ni contract ile tuko naye, tupatiwe nafasi tufanye nini? Tumalize.
Yeah.
Mimi natembeanga na wabunge na bila wabunge. Najua wabunge wako kwa hiari yao kutembea na naibu wa rais ama kutotembea na yeye. Na mimi siwezi lazimisha kiongozi kutembea na mimi. Lakini kama ulihudhuria mikutano yangu, ilikuwa imejaa wananchi. Sisi hatuna la kusema kwa sababu hawa ndio wenye kusema, ndio wako katika bunge.
No.
Lakini tunajua sheria ya Kenya inasema mswada wote ukienda bunge, katiba ya Kenya, na umeona mahakama ikisema lazima uende ufanye public participation. Wajumbe hawa wakipeleka mswada bunge, watarudi kwa wananchi kwanza kabla ya kuamua vile wanataka kuamua, wachukue maoni ya wananchi. Wale wa Meru warudi hapa Meru, wale wa Embu warudi hapo, wale wa Tharaka warudi pale. Pahali yote Rigathi Gachagua alipigiwa kura, waende kwa wananchi waseme iko mswada imekuja pale bunge ya kumtimua Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Nyinyi Ndio mlimwandika kazi, maoni yenu ni gani? Na hiyo public participation haifanywi hivi hivi, inafanywa na njia wazi. Wakusanya hiyo maoni yote, walirudishe bunge. Sasa wakiamua vile wataamua, uamuzi huo lazima ufuatane na maoni ya wananchi, ile inaitwa public participation.
Fair.
Na sheria yetu ilifanya kitu ya maana sana, kwa sababu bunge ikiachiliwa inaweza pia kuzidi, na ndio umeona mambo mingi sana imefanywa pale bunge bila public participation, imeenda kotini, imetupiliwa mbali. Si umeona? Lazima uende kwa wananchi uulize, hasa kiongozi ambaye amechaguliwa direct na wananchi, ile inaitwa the will of the people. 7.2 million Kenyans waliamuka, wamelala manyumba tofauti, hawajakutana pahali popote, wote wamesema Rigathi Gachagua ameiva na anafaa kuwa naibu wa rais. Watu 200 hawezi kutana asubuhi moja na kusema ile maoni ya watu milioni 7 haina haja, hawana msemo wowote. Sisi wenyewe tutakaa hapa watu 200 tupindue uamuzi wa watu milioni 7. Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani.